Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Sabina. Mizizi ya elimu ni michungu ila matunda yake ni matamu. Ikiwa mnataka kuyaonja matunda ya elimu, lazima mtie bidii kwani mtaka cha mvunguni sharti ainame. Eleza muktadha wa dondoo hili. Ni maneno ya mwalimu mkuu kwenye mawazo au kumbukumbu za Sabina. Sabina alikuwa nyumbani kwa Ombati mjombake. Alikuwa anawazia kuhusu matokeo ya mtihani ambao alikuwa anatarajia kufanya siku ya Jumanne. Katika njia ya kihaya, maneno haya ni ya mwalimu mkuu kwenye mawazo ya Sabina. Alikuwa nyumbani kwa Ombati mjombake. Anawazia kuhusu matokeo ya mtihani ambao alikuwa akitarajia kufanya siku ya Jumanne. Swali la ba, tambua mitindo kwenye dondoo hili, alama 4. Msemo, mtie bidii. Methali, mtaka cha mvunguni sharti ainame. Taswira, mizizi ya elimu ni michungu. Chasanda, mizizi ya elimu ni jitihada za kutafuta elimu. Swali la cha, eleza nafasi ya mrejelewa, alama 6. Kumbuka anayerejelewa ni Sabina. Kupitia kwake sifa ya Yunuke kuwa katili inadhihirishwa. Anamtesa na kumtumikisha Sabina akiwa na umri mdogo. Ni kielelezo cha watoto watiifu huyu Sabina katika jamii. Anawatii Yunuke na Ombati ingawa wanamtesa. Kupitia kwake maudhui ya dhuluma yanabainika. Katika umri wake mdogo anafanya kazi zote za nyumbani na shambani, kuwalisha na kuwakama ng'ombe. Sabina anaendeleza ploti. Kupitia kwake tunafahamu matatizo wanayopitia watoto yatima. Alifiwa na mama mzazi, kukataliwa na baba, kufiwa na babu na nyanya. Sabina ni kielelezo cha watu wenye bidii masomoni. Bidii yake inamfanya kuibuka wa saba bora kwenye matokeo ya kitaifa. Kupitia mawazo yake tunapata wahusika kama vile mwalimu mkuu kuwa mshauri mwema kwa kuwahimiza wanafunzi watie bidii masomoni ili kufanikiwa maishani. Da, tambua toni kwenye dondoo hili, alama 2, ni toni ya kuhimiza, toni ya kushauri. Mwalimu mkuu anawashauri wanafunzi. Jinsia ya kike imesawiriwa kuwa dhaifu na inazidi kudhulumiwa kila kichao. Thibitisha ukweli wa kauli hii ukirejelea hadithi hii. Alama 4. Sabina anakandamizwa na Yunuke kwa kufanyishwa kazi zote nyumbani na shambani. Mimba za mapema. Nyaboke mamake Sabina anapata mimba akiwa kidato cha pili. Kukatiziwa masomo. Nyaboke analazimika kukatiziwa masomo ili kushiriki vibarua mradi amlee mtoto wake Sabina. Kukataliwa na wanaume. Mwanamume aliyemringa mimba Nyaboke alimkana mchana peupe. Analazimika kumlea Sabina peke yake. Kutengwa na wanajamii. Baada ya kifo cha mamake kisha nyanya na babu, Sabina anatengwa na wanajamii kwa tuhuma za kutoka kwenye familia iliyo na mikosi mingi.
Elimu ya msichana haithaminiwi. Mchomba Ombati hakuthamini elimu ya Nyaboke. Alitaka kumwoza Sabina vilevile kwa mwendesha pikipiki badala ya kumfadhili katika elimu ya sekondari. Ndoa za mapema na za kupangwa. Ombati alipanga kumwoza Sabina kwa mwendesha pikipiki licha ya umri wake mdogo. Kupigwa. Bibi Ombati ambaye ni Yunuke anampiga Sabina vibaya kwa kuchelewa kurudi nyumbani toka shuleni. Kutusiwa na kusimangwa. Yunuke anamuita Sabina kiokote asiyekuwa na shukrani. Pia anamuita mcha laana na baraduli mkubwa. Kukosa muda wa kusoma. Sabina anafanya kazi nyingi za nyumbani kiasi kwamba hapati muda wa kusoma. Mwalimu mkuu analazimika kuingilia kati kwa kushauriana na mchomba Ombati ili Sabina apewe muda wa kusoma. Swali jingine, yu wapi kirukanjia wako? Wajua yuko wapi? Uliacha mbachao kwa msala upitao. Atakutunza nani? Maana kwako fadhila za punda ni mashuzi. Yaweke maneno haya katika muktadha wake. Ni kutoka hadithi ya Fadhila za Punda. Ni maneno ya mamake Luka. Anamwambia Luka yumo katika hospitali. Ni baada ya gavana Luka kuhusika kwa ajali na yule kirukanjia wake akakosa kuja kumuona baada ya kumsaliti Lilia alipokuwa gavana. Hiyo ni kwa njia ya kihoja. Katika njia ya kihaya ni maneno ya mamake Luka akimwambia Luka akiwa katika hospitali. Ni baada ya gavana Luka kuhusika katika ajali na yule kirukanjia wake akakosa kuja kumuona baada ya kumsaliti Lilia alipokuwa gavana. Ba, taja mbinu mbili za lugha zilizotumika katika dondoo hili. Methali, usiache mbachao kwa msala upitao. Swali balaa, yu wapi kirukanjia wako? Takriri, wapi? Wapi? Idhaa mashuzi. Cha, bainisha toni ya dondoo. Ni toni ya huzuni, toni ya machuto, toni ya uchungu. Yu wapi kirukanjia wako? Wajua yuko wapi? Uliacha mbachao kwa msala upitao. Atakutunza nani? Da. Fafanua sifa zozote tatu za mzungumziwa. Alama 3. Anayezungumziwa ni Luka. Mwenye bidii. Alitia bidii katika masomoni hadi akafika chuo kikuu. Alipokuwa mhubiri, alionekana kuwa mwenye bidii hadi kanisa lilifurika umati wa watu. Ni laghai. Anawalaghai raia waliompigia kura. Msaliti. Anasaliti kanisa aliloachiwa na babake Lilia. Anawasaliti wananchi kwa kutotimiza ahadi alizowapa wakati wa kampeni. Vilevile anamsaliti mke wake Lilia. Mzinzi, anashiriki ngono na virukanjia wengi. Ni katili. Alimtesa, alimdhulumu na kumnyanyasa mkewe Lilia kwa kumtenga, kumpiga, kumtusi, hata kumnyima haki yake ya kimapenzi. Mnafiki, alificha lengo lake kwa Lilia alipoulizwa nia yake na babake Lilia. Ni msomi, amesoma hadi chuo kikuu. Mwenye dharau, anamlinganisha mkewe Lilia na nguruwe aliyenona. Swali la e, Kwa kurejelea hadithi Fadhila za Punda, onyesha ukweli wa kauli kuwa fadhila za punda ni mashuzi kwa mifano mwafaka, alama 10. Luka anaachiwa kanisa na Pastor Lee Imani baada ye anauza kanisa hili awanie gavana. Lilia anampenda Luka na anamshawishi babake akubali kuwabariki, lakini Luka anamsaliti Lilia anapokuwa gavana kwa kumpiga makofi na teke la tumbo. Luka anamsaliti Pastor Lee Imani baada ya kumkubali na kufadhili elimu. Baadaye anakuwa na uhusiano na mtoto wake anayemteza baadaye. Luka anawasaliti waumini kwa kuuza kanisa na kuingia siasani. Luka anamtendea maovu mkewe anapokosa kuandamana naye kwenye kampeni na kumtusi kuwa amenona kama nguruwe na kwamba wanawake ni wengi. Luka anawasaliti wananchi waliomchagua kwa kutotimiza ahadi alizowatolea wakati wa kampeni. Luka anamsaliti mkewe kwa kuwa na uhusiano na Kirukanjia. Kirukanjia vilevile anamsaliti Luka kwa kukosa kumtembelea hospitalini baada ya kujulishwa na daktari huenda asiweze kutembea tena licha ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi naye. Lilia anamsaliti babake kwa kuacha kazi ya meneja wa benki baada ya babake kumsomesha na kupata kazi ili awe akipokea wageni wa Luka. Lilia anamsaliti babake kwa kushinikiza aolewe na Luka ingawa babake hakutaka. Lee anamsaliti Lilia kwa kumrithisha Luka kanisa. Asante kwa muda wako. Kumbuka kusubscribe and share. Asante.